Ya haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia mbele zako tena. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa uzima na afya aliyonijalia mimi, lakini pia aliyokujalia na wewe pia. Nina maneno machache hasa hususani kwa wanaohusika, wowote wanaohusika. Nina maneno machache kwao ambayo yanaweza yakaleta tija kwa watu wote, kwa ndugu zetu, ndugu zao pia, kwa rafiki zetu, rafiki zao pia. Kwanza kabla yote katika yote, kabla sijaanza, nisome mara moja andiko hili hapa ambalo nitalirudia tena mwishoni. Ni andiko ambalo lipo katika Isaya 1 sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Kwa nitakayokuwa ninayaongea hapa utajua moja kwa moja kwamba nimebezi sana kwenye andiko hili ambalo yaliyotendeka Yesu pia mwanzilishi wetu wa imani hii alishawahi kuyafanya, ameyafanya sana, yalikuwa ndio maisha yake. Nina maneno machache ambayo yanaweza kaleta tija, yakiwafikia wahusika yataleta tija kubwa sana sana. Neno langu ni hili: wafungwa wasiteseke, wasiteswe kweli kweli, wafungwa wasimenyeke kweli kweli. Maabusu tunajua kabisa, wote tunajua maabusu ni mahali pa kuhifadhi watuhumiwa. Magereza pia ni mahali pa kufunza wahalifu, lakini wengi watokao huko wanakuja na namna za mateso. Wengi wanaotoka huko, bila shaka wewe utakuwa ni mmoja ya shahidi mojawapo, unaweza ukawa umeshaiona au pia unaweza ukawa ni mtu ambaye umeshawahi kutoka huko, unajua yaliyopo huko. Wengi wanatoka na mateso ya kila namna. Wengi wanatoka wamedhoofika miili yao. Wengi wanatoka wakiwa wamejikatia tamaa kweli kweli. Wengi wanatoka wakiwa na namna ambazo yani ni automatiki, wanaona ni kama walikosea, yani Mungu aliwakosea sana kuwaleta duniani, lakini ndio namna wanazokuja nazo wakiwa wametoka huko. Sasa ndio maana naongea haya machache ambayo yakisikilizwa ni kweli yataleta tija kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia sio kwamba wote waliopo juu hawana makosa ya kisheria. Sio kwamba wote walio juu huko hawana makosa ya kisheria. Wengi sisi tunaohenya ni wengi ni tulio chini huku. Wengi ni tulio chini huku tunaohenya, tunaopata tabu na mateso ya kila namna. Wengi sana ni tuliopo huku chini. Akiingia mkubwa ni mara chache sana utakuta kakawepo pale, basi siku mbili tatu haumuoni tena. Tunaohenya, kuteseka, kuhangaika na namna zote ni sisi huku tulio chini. Lakini pia kwa mateso, kwa kufanyishwa kazi zilizo nje ya uwezo wao, kwa kufanyishwa, kwa kupewa adhabu zilizo nje ya uwezo wao, huu si urekebishaji, bali ni mateso na udhalilishaji. Si urekebishaji, bali ni mateso na udhalilishaji. Neno langu kwenu, walio magereza, walio mahabusu, wasiteswe, wasinyanyaswe. Sisi sote tuliumbwa na Mungu mmoja, tulitoka kumoja. Mungu wetu ni mmoja. Sidhani kama unaweza ukawa na amani zote kuona, kushuhudia, kutazama ndugu yako akiwa anateswa, anaumia, anaumizwa. Kwa asili tumeumbwa na utu na ubinadamu. Ni mambo ambayo inapaswa kweli kabisa kiutu uonee huruma. Kiutu sina maana kwamba ziondolewe hizo adhabu, sina maana kwamba ziondolewe kazi wanazofanyishwa. Nina maana ya kwamba wasifanyishwe zilizo nje ya uwezo wao. Nina maana ya kwamba wasipewe mateso yaliyo nje ya uwezo wao. Kazi ni kweli kabisa wafanye, lakini si zile zilizo nje ya uwezo wao. Yaani kuna mwingine unakuta, wengine kabisa unakuta anapewa kazi zilizo nje ya uwezo wao, lengo ni kuwakomoa, lengo kuwadhoofisha. Kiutu, kiubinadamu si haki, bali ni udhalilishaji. Kweli kabisa wasile bure hao wafungwa, kweli kabisa wasile bure, lakini wafanye kazi zinazoendana na ujuzi wao. Kikubwa tu wasilipwe na wasiteswe na wala wasizidishiwe majukumu yaliyo nje ya uwezo wao. Lakini pia tuwatumie kama rasilimali, tuwatumie kama chanzo cha uzalishaji mali. Mfano labda seremala wafanye kazi sawasawa na ujuzi wao. Mafundi kujenga wafanye kazi sawasawa na ujuzi wao. Mafundi umeme wafanye kazi sawasawa zinazoendana na ujuzi wao. Kila mtu na kazi yake afanye kazi sawasawa na inayoendana na ujuzi wao. Kikubwa tu wasilipwe wala wasiteswe. Hata wote wale wasio na ujuzi wowote wafundishwe kazi yoyote au kazi zozote, lakini ila wasilipwe wala wasiteswe wala wasizidishiwe majukumu, lakini tu wawe kama watumike kama chanzo cha uzalishaji. Kiuhalisia ni ukweli kabisa usiopingika, ni ukweli kabisa usiopingika. Mateso yakizidi yanamfanya mtu awe sugu au awe katili sana ndani ya moyo, yani yakizidi yanamfanya mtu awe katili sana ndani ya moyo wake, kwamba awe anafikiria wakati wowote kwamba ni likitokea lolote mimi nalipiza kisasi, kikitokea chochote mimi nalipiza kisasi. Huyu jamaa, huyu mtu, huyu akiingia kwenye 18 zangu nafanya namna mbinu yoyote nalipiza kisasi. Hapana, isiwe hivyo. Watatengenezewa mazingira fulani ambayo ni mabaya sana, ambayo baadaye na hata baadhi ya maaskari magereza watakuja wajutie sana kwamba kwa nini tuliyafanya haya. Lakini pia wafungwa wasiteswe wala wasilipwe, wala wasiteswe wala wasipigwe hovyo.
Waelekezwe tu kwa upendo, kwa moyo wa dhati kabisa, kwa sababu tunajua mfano mzuri kwa Musa. Musa akiwa Misri, alivyowafanyisha kazi wale jamaa, aliwafanyisha kazi kwa uhuru, lakini pia walikuwa na uhuru wa kula, lakini pia walifanya kazi kwa ubora. Wakati fulani mtu ukimpa chakula, akipewa chakula, ni kweli kabisa wasilipwe. Wakipewa chakula vizuri, wakala vizuri, namna zote nzuri, kama ni kazi, kama ni kuwatumia kama chombo cha uzalishaji mali, watafanya mambo kwa ubora sana. Na hata wasio na ujuzi wowote wakitoka, tunaona kabisa wametoka na ujuzi fulani ambao wanakuja kuutumia huku mtaani. Lakini naweza nikasema ya kwamba yupo Mungu mhukumu wa haki, ambaye atahukumu kwa haki kila mmoja sawa sawa na aliyoyatenda ama na aliyoyafanya kwa kila mmoja. Naweza nikashauri ya kwamba utu, busara vimuongoze kila aliye na wajibu wa kusimamia au kutekeleza haya niliyoyanena. Hakika Mungu awasaidie na washike sana mkono kuyatekeleza haya. Nimalizie kwa kitabu hiki ambacho nathibitisha ni Isaya 1:17 inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Asante kwa kunisikiliza. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Amen.